Mtazamaji wa Habari Kwanza, natumaini ubuheri wa afya popote pale ulipo. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba Mhashamu Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Mbeya Evaristo Chengula amefariki dunia mchana huu jijini Dar es Salaam. Chengula alikuwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mtazamaji wa Habari Kwanza, Askofu Chengula atakumbukwa kwa waraka wake aliyouandika wakati wa uchaguzi uliowataka wananchi kuchagua viongozi wanaofaa. Lakini pia aliwataka waumini wa kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya na nchini Tanzania kuchagua viongozi sahihi na watakaokidhi mahitaji yao badala ya kufanya makosa kwa kuchagua viongozi wasiofaa na kuanza kulalamika baada ya uchaguzi. Lakini pia Askofu Chengula alisema kwamba imekuwa kawaida kwa maaskofu na wadau wengine kuanza kukosoa viongozi baada ya uchaguzi, jambo ambalo halina faida sana, na hivyo wao kama maaskofu mwaka huu waliamua kuwataka waumini wao kuwapima kwa umakini watu wote watakojitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi zijazo kwa kuanzia na uchaguzi wa serikali za mitaa. Alisema nia na ya vita ni vyetu sote. Tukipata viongozi wabaya tunaumia wote, tukipata viongozi wazuri tutafurahi wote. Kila mmoja aone kiu ya Tanzania hii kuwa ni nchi ya upendo. Mtazamaji wa Habari Kwanza, hayo ni moja kati ya maneno ambayo yapo katika waraka wa huyu Askofu Chengula ambapo aliwataka wananchi kuchagua viongozi wanaofaa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Usisahau kushare, kusubscribe pamoja na